Ili uwe wa kwanza kushuhudia habari zetu na ujue matukio yote ambayo yanaendelea kutokea kila siku, inabidi ulike na usubscribe YouTube channel yetu ya East Africa Television ili uwe wa kwanza kujipatia habari zote ambazo zinaendelea kutokea. Miraji Athumani ni mshambuliaji mpya wa Simba ambaye anaonyesha matumaini makubwa kwa mashabiki wa Simba ya kuziba nafasi ya Emmanuel Okwi ndani ya kikosi hicho kutokana na staili yake ya uchezaji. Juhudi yake uwanjani pindi anapopewa nafasi, umakini wake wa kufuata maelekezo ya kocha pamoja na maneno yake kwenye mahojiano tofauti tofauti vinaonyesha ni namna gani ambavyo amekomaa hivi sasa kucheza katika kikosi hicho. Mpaka hivi sasa Miraji Athumani amefunga jumla mabao matatu, mawili kati ya hayo amefunga kitokea benchi, yani substitute, na bao moja amefunga siku ya jana baada ya kuanzishwa katika kikosi cha Simba kilichoshinda 2-0 dhidi ya Biashara United. Mwenyewe amesema siri kubwa inayomsaidia kupata bao kila anapopata nafasi ni namna anavyokuwa makini kuwasoma wapinzani pindi anapokuwa benchi. Hivyo huwa anatumia makosa hayo kuwaadhibu wapinzani anapoingia. Namnukuu, "Kitu kikubwa ninachokifanya kabla sijaingia uwanjani ni kuwasoma wapinzani, na nikiingia kikubwa nina furaha kwa sababu malengo yangu ni kuweza kucheza na kufunga magoli kila mechi," amesema Miraji Athumani mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Biashara United. Ikumbuke tu Miraji Athumani amepitia katika vilabu kadhaa hadi kurejea tena Simba ambako ndiko kipaji chake kimeanzia na kuaminiwa. Miongoni mwa vilabu ambavyo amepitia Miraji Athumani ni msimu wa mwaka 2015 na 2016 alikuwa katika klabu ya Toto African ya Mwanza. Msimu wa mwaka 2016 hadi 2018 alikuwa Mwadui FC. Msimu wa mwaka 2018 hadi mwaka 2019 alikuwa Lipuli FC ya Iringa. Swali ni je, Miraji Athumani huenda kawa Okwi mpya Simba?